Siku ya leo imekuwa ni siku ya kuhuzunisha sana, manake askofu ambaye anatokea pale nchini Tanzania, askofu ambaye anajulikana kama Gwajima ameweza kuvamiwa pale kanisani na washirika wake wamekipata cha mtema kuni, ambapo polisi waliweza kuwavamia na kuwapiga sana, na pia wametumia tear gas kuwapiga wengine, wameweza kulipukiwa na zile tear gas kwenye kichwa, na washirika wake wameweza kukuwa na uchungu sana na kusema Rais Samia Suluhu ataweza kulipa damu ambayo imeweza kumwagika siku ya leo. Na kitu ambacho kimefanyika pale watu hawajaweza kupenda, manake imagine kwa kanisa but wanaweza kufanyiwa vitu kama zile, ambapo si kitu ambacho ni kitu kibaya pale walikuwa wanafanya, ni kuabudu Mungu tu, kuabudu Mungu wao pale kwenye kanisa, but polisi wameweza kukuja na wameweza kuvamia pale. Washirika wameweza kutoa machozi sana kwa kitu ambacho kimeweza kufanyika pale, huku wakimlaumu sana Rais Samia Suluhu kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. Josephat Gwajima ambaye ni mkubwa wa zile kanisa ambazo zimeweza kuvamiwa, pia yeye ameweza kukua pale pale kwenye ile situation, but yeye alikuwa yuko protected somehow, na washirika wake ndio waliweza kuumizwa sana. Kuna video ambazo tumekuwekea hapa ambazo zilikuwa zimestreamiwa live na Askofu Gwajima akionyesha jinsi ambavyo watu pale wameweza kufanyiwa pale kwenye kanisa ama nje ya kanisa yake. Na hiyo ni kitu ambayo hata internationals hawajaweza kupenda kwa kitu ambacho Gwajima ameweza kufanyiwa pale nchini Tanzania. Pia tunauliza haki iko wapi? Na pale ni kanisani, place ya kuabudu pale, si kwa majambazi, but imewapata wameweza kupatwa na vitu kama zile, kupigwa kama wakora, kupigwa kama materrorist, kupigwa kama wezi. Hii ni haki ambayo wameweza kutendewa siku ya leo, ama ni kitu gani imeweza kufanyika pale nchini Tanzania? Type kwenye comment section tuambie kitu ambacho Gwajima ameweza kufanyiwa pale kanisani na washirika wake, ni kitu sawa ama sio kitu sawa? Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.